Kama ulikuwa unafuatilia vizuri sana TV station hapa Bongo Tanzania, na shabiki mkubwa kabisa wa madini yote ambayo ilikuwa inafanyika vizuri sana kwenye TV. Moja kati ya shows zilikuwa zinafanya vizuri sana katika kumbukumbu zangu za haraka haraka kama miaka kadhaa, miaka minne mitano kama sijakosea. Kwa hiyo una show moja kubwa sana nizungumzia Mkasi. Mkasi ni moja kati ya show ambayo ilikuwa inatazamwa na washikaji wengi sana. Sasa watu ambao walikuwa front sana ni pamoja na mtangazaji maarufu tunamfahamu pia Salama. Ni moja kati ya watangazaji ambao pia wamefanya mimi na wewe tumjue jamaa yetu hapa, namzungumzia John. John ni moja kati ya watu ambao walionekana vizuri sana kwenye ile show, lakini jamaa aliplay part yake kama kinyozi. Alikuwa na mshikaji wake mmoja anaitwa Muba. Tukasema leo tumtafute bwana John. By the way, pia John hajaonekana tangu show ya Mkasi isionekane kwenye TV, naizungumzia pale East Africa TV. Ninaye John, mzee wangu. Shwari.
Sasa inakuwaje bobu?
Niko poa kabisa bana, hongera na hatuonani kabisa hapa mjini bwana.
Nipo town mwanangu. Yaani sio lazima niwe displayed kila sehemu, ila niko mjini.
Okay. Sawa, uko mjini unafanya nini sasa hivi? Kwa sababu tulikuwa tumezoea kukuona kwenye show na ulikuwa una play part yako kama kinyozi, lakini hatukukuonaga tena. Tukasema kitu gani kimetokea? Salama Jabir wamemwaga washikaji Muba na John, au kitu gani kilitokea?
Yaani show ya Mkasi ni show ambayo ilikuwa ni, yani ilikuwa international show. Umenielewa? Yaani Salama, she's the best friend of mine. Ni mtu ambaye katika madada ambao nimekutana nao mjini, akili anayo timamu. Salama.
Na madini ya kutosha.
Kinoma yani.
Okay. Nani alikukutanisha na Salama? Kwa sababu unajua tulitegemea labda kwenye ile show kipindi kile inaanza ya Mkasi labda tungemuona Salama tu peke yake, lakini pia mwisho wa siku tukamuona Muba na John.
Nikivuta kumbukumbu zangu vizuri, mtu aliyekutanisha na Salama ni Rita Paulsen, BSS. BSS tumeweza, yani Salama tujakutana naye Mkasi, kitu ambacho watu hawajui. BSS ndio tukutana na Salama. Umenielewa? Mimi nilikuwa nafanya kazi na Rita and then tukakutana na Salama hivyo yani chemistry ikatengenezwa, ila mpaka Mkasi umetokea, yani someone hold my hand ambayo kunipeleka kabisa front ni Rita Paulsen, ambaye nipeleka kwa Salama, and then Salama akaona kipaji changu, wakanitafuta yeye na AY, sawa, show zikaanza.
Siku naambiwa unaenda kukutana na Salama. Unajua kuna Salama ni moja kati ya watu ambao pia watu wanamuonaga kavu sana jinsi ambavyo wanajaji. Tunakumbuka Salama alikuwa anatangaza kipindi cha Planet Bongo, kipindi kile alikuwa anakosea wasanii, msanii akionekana labda amevaa vibaya lazima akuchane. Sasa usiku unaonana na Salama mara ya kwanza, ulikuwa unahisi mzee anaenda kukuchana kwa sababu ndo mara ya kwanza unaenda kuonekana kwenye kipindi cha Mkasi, na ulikuwa unategemea nini? Kwa sababu atafanya kazi na mtu wa namna hii kweli? Mwanamke fulani ambaye yuko serious sana.
Yani kukutana na Salama for the first time, yani na mimi nishakuwa na kajina kidogo mjini. Kwa hiyo yani it was like yani waga mimi simshobokei mtu. Sinaga shobo mimi. Ila tulivyokutana tukutana kwenye kazi. Umenielewa? Alafu ni demu ambaye anajikubali na anajiamini. Sasa tukakutana na Wanyamwezi.
Mwezi Muba, John na Salama.
Yani Muba kuwepo. Akuwepo tulivyokutana na Salama. BSS tulikuwa nafanya kazi hivyo yani hivyo. And then ikatokea sasa Mkasi ndo tukutana na Muba sasa. Mdogo wangu Muba, I appreciate. I respect him.
Kwanza Muba sasa hivi yuko wapi?
Muba anafanya mbishe zake Masaki kule fresh.
Sawa. Ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtangazaji. Unajua wakati naangalia ile show ya Mkasi, naona kama ulikuwa na experience fulani, kama ulikuwa na madini fulani, ulikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji au ilitokea from nowhere tu kwa sababu ulikuwa unaonekana kwenye kipindi cha Mkasi, madini yakawa yanakuja kwenye interview za wasanii?
My dream ilikuwaga niwe mtu maarufu.
Ila umaarufu huo ambao nilikuwa na uhitaji sikuchagua kwamba niwe mtangazaji au niwe nani, but I wanted to be someone. Umenielewa? Yaani watu wanaishi kwa ndoto na ndoto zikatokea. You understand? Hata hii Carrymastory mpaka mmenitafuta kwa sababu mnafahamu who I am. Sawa? Hamtafuti mtu tu kwa sababu anapita mtaani. That's the way it is. Sasa let's go back to the story. Salama ni mtu ambaye namheshimu sana. Na tusimuongelee, tupige story zetu. Sawa? Mkasi umeenda hewani karibia 6 years kama sijakosea. Tumekutana na watu wengi sana, cycle ni watu wengi sana, watu wengi sana. Na timu ya Mkasi hakuna mtu ashaye kumwangusha mwenzie until today.
Cycle ilikuwa kubwa sana, umekutana na watu wengi sana tofauti tofauti. Umetumia exposure gani ya kutengeneza brand yako, kwa sababu tayari ulishakuwa brand, kwa sababu Salama amekupeleka front, umeonekana kwenye mkasi, lakini pia like John nakuona kama umechezea nafasi hiyo mzee wangu. Kwa nini umetumia nafasi hiyo, umepewa nafasi hiyo, mwisho wa siku umetuangusha?
Ukisema yani anyways, hebu rectify your kauli, hebu
Nitengue kauli?
tengua kauli yako.
Hapana, siwezi kutengua kauli kwa sababu John sijakuona tena baada ya mkasi, ndo kama ikawa
Mkasi ni kazi. Ilikuwa ni kazi. Mkasi haujafa mwanangu. Mkasi hawezi kufa kwa sababu hata ukiingia YouTube sasa hivi ukikliki Mkasi unauona.
Mwendelezo sasa wa mkasi.
Sasa muendelezo wa Mkasi ndo mtuachieni sisi sasa tu fight. Si umesoma? Tumeshakuwa watu wazima. Salama anaweza akatafuta kazi yake huku, Muba akatafuta kazi yake kule, mimi nikawa na kazi yangu kwa sababu mlikuwa natuona sisi mimi na Salama na Muba. Ila behind of Mkasi, yani behind the camera, kulikuwa na watu wengi sana hapo ambao nyinyi hamkuwafahamu na hamkuwahi kuwaona. Kama jamaa anavyochukua nani hapa sasa hivi. Si watu hawamuoni, wanatuona mimi na wewe. Si ni mfanyakazi wa kampuni. Sasa nyuma ya Mkasi kulikuwa na watu wengi sana ambao we still friends na we have plans.
Sawa, nilikuwa naangalia sana mkasi na moja kati ya vitu ambacho mlikuwa mnanifurahisha ni jinsi ambavyo mlivyokuwa chami. Unajua tukizungumzia shows ambazo zilikuwa na drama nyingi sana ni mkasi, lazima uenjoy ukiangalia ile. Nataka kusikia kutoka kwako show ambayo pia mlipiga siku ile na Muba. Star gani ambaye pia alikuja kwenye mkasi mkaenjoy mkasema da bwana huyu jamaa noma na madini ya kutosha sana ujue zile, kwa sababu nimeona mastaa wengi sana alikuja kina Mo Dewji, alikuja Dudu Baya pale, alikuja marehemu Mzee Majuto, alikuja marehemu Steven Kanumba, mastaa wengi sana. Nataka uniambie one of the best show ambayo pia ilikuwepo pale kwenye mkasi na ukaenjoy sana siku hiyo.
Yaani show ambayo nilienjoy kwenye Mkasi, Zembwela.
Zembwela.
Yule brother ana madini mengi sana. I respect him.
Kitu gani ambacho pia kilifurahisha sana ambacho ulikuwa nacho mshikaji wetu Zembwela?
Ana akili nyingi. Ndio kilichonifurahisha. Mimi waga napenda, yani waga nafurahi kukutana na watu ambao wanaweza kukuchallenge. Yaani challenge isiwe ya kipumbavu. Iwe challenge ambayo unaweza kujiongeza. Yaani unaweza kuchukua, yani you copy something from someone ambao unaweza kujiongeza nayo. Zembwela. Kuna watu wengi sana, watu wengi, yani nikiongelea Zembwela kwa sababu yuko kwenye industry yangu. Ila Mo pia nilichukua madini kwake. Mo Dewji. Yule brother alinipa madini fulani hivi. Yaani watu wengi tumefanya nao interview wengi sana, sasa siwezi kuwataja wote. But Zembwela na Mo kidogo at least nilivuta ka kitu fulani hivi kutoka kwao.
Sawa, najua mastaa wengi sana alikuja na uliongeza by the way pia fan base yako na ulitengeneza connection kubwa sana kwa mastaa ambao walikuwa wanakuja pale kwenye mkasi. Star gani ambaye pia ulikuwa unatamani sana kumuona pale kwenye mkasi na ulikuwa hujawahi kuonana naye, maybe ulikuwa unamsikia?
Nimekuambia hivi, narudia kukuambia tena.
Nilishapata kajina kidogo mjini before these stars. Alafu na mimi nikaja kwa tena maarufu. Anyways, I remember mtu ambaye nilipiga naye story siku moja afa akaniomba kofia. Wema.
Wema Sepetu. Okay.
Miriam Towers party.
Alikuomba kofia kwa maana gani? Sijakuelewa.
Alikuwa anasafiri kwenda Malaysia, alafu nilikuwa nimevaa kofia akaipenda. Akaniomba kofia nikampa. Yep.
Tofauti na mkasi sasa hivi huwa unaonana nao mastaa labda mtaani, mnapiga nao story bana, da bana, na miss kuangalia, na miss kukuona tena kwenye TV. Unajua ile mnapiga story, mna have fun zile.
Yeah, they're my friends. We call each other sometimes. Oya mwanangu uko wapi? Tunaenda hivi, yani ile having fun. Unajua, ila sio lazima tuwe, mara nyingi tunakuwa indoor. Kwenye hizi baa za kawaida si nini kwenda kukutana si sehemu hivi open spaces, no. Yani saa nyingine hold your privacy. Unaona Carrymastory ndio mnakuja kwenye interview sasa hivi. Kuna watu ambao wanaenda kuwahoji. Unaenda kuwahoji wewe na yeye ambao they have their own privacies. Sio lazima kila mtu awe displayed kwamba nimekaa si wapi si wapi, sitaki kutaja majina, sitaki mapromo. Si nimekaa wapi, si nimekaa na nani, si nini, no. Umeelewa? Kuwa halisia. Umaarufu ni mzigo mkubwa sana.
Mzigo wa mwiba wanasema.
Yep.
Baba lazima uume.
Watu hawajui. Vijana wengi sana wanataka kuwa maarufu. So many. They want to be stars. Ila behind hawajui kinachoendelea. Umenielewa? Umaarufu una cost. Ku maintain kuwa maarufu lazima ujielewe. Usipojielewa lazima ufeli. Umenielewa? Yeah.
Okay, nataka kusikia kwako kitu ambacho sisi maybe mashabiki ambao tulikuwa tunaiangalia tu mkasi, ikifika tu mida yetu ile ilikuwa ni saa 3 kamili ile kama sijakosea, si ndio? Behind the camera wakati mna shoot kipindi, kitu gani, moment gani ambayo wewe unaikumbukaga mpaka unacheka, da bana, siku fulani wakati tuna shoot ile show behind the camera? Sasa kitu ambacho sisi hatukijui kabisa na hatujawahi kukusikia popote mara popote, uoga una enjoy sana.
Behind the camera show moja tulifanya na TID.
Saidi
Yani
alifanyaje?
changamoto.
Mmoja kati ya mastaa ambao pia na drama nyingi sana.
Changamoto, TID ni changamoto. Sitaki kuongelea chochote kile la behind the camera,
Alizingua sana.
hapana, sitaki kuongelea kuzingua, ila ni changamoto, ilikuwa ni changamoto.
Ilikuwa
Hivyo yani.
alitaka konyagi.
Hamna. TID ni brother yangu bana. Hakutaka konyagi. But behind the camera, niliipenda hiyo show.
Sawa. Salama baada ya kuistopisha mkasi alikuja na show yake inaitwa Shabiki, au sio? By the way, pia ile show bado ipo mpaka sasa hivi. Lakini pia mwisho wa siku juzi kati tumeona pia amekuja na show yake inaitwa Yaston, eh? Ilikuwaje sasa Muba na John hakwenda kwenye Yaston na Shabiki? Kwa sababu naamini kabisa pia mshikaji wangu John ni shabiki wa mpira wa miguu, shabiki wa soka.
Kinoma.
Sasa hii imekuwa kwaje sasa mzee wangu tena hatukwenda upande huu mwingine? Salama aliona kabisa awapunguze aendelee na mbishi zake zingine. Kitu gani kilitokea?
Kwanza ni kurekebisha kidogo. Salama tulivyoachana na Mkasi, kulikuwa na kipindi toto cha Mkasi, I can call that. Kwa kinaitwa, unakumbuka?
Toto cha mkasi? Sikumbuki ni kipindi gani?
Salama tulivyotoka kwenye Mkasi, kumbe ulikuwa ufuatilii Mkasi vizuri.
Nilikuwa nafuatilia unaponiambia kwamba kipindi Toto cha mkasi na kwa sikuelewi. Hebu niweke clear kidogo.
Kulikuwa na kipindi ambacho kilitoka, yani kilikuwa kipindi toto cha Mkasi. Mkasi ulikuwa kipindi mama mwanangu. Umenielewa?
Salama tukamwacha peke yake aendeshe hicho kipindi. Sawa. Kwenye kutafuta maisha nimerudia kukuambia tena, siwezi kumpangia Salama kwamba aende kukaa sehemu gani ili atafute maisha yake. Muba hawezi kunipangia mimi niende kufanya kitu gani nitafute maisha yangu. Na mimi siwezi kumpangia, yani nobody ambaye anaweza kuseti maisha yako yawe ya kwako, yawe ya kwake. Your life is yours. Ila kila siku waga narudia kuongea kwamba timu ya Mkasi, thanks. We meet a lot of people. Tumekutana na watu wengi sana, wengi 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 wengi, na hakuna mtu asha kumwangusha mtu. Sawa? I do respect Josh, I respect AY, I respect so many people kwenye timu ya Mkasi, kwa sababu walinitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Sawa? Alafu vile vipindi ambavyo naviongelea, Salama ni mtu ambaye anatakiwa atafute maisha yake. Mimi natakiwa nitafute maisha yangu. Muba anatakiwa atafute maisha yake. Umeelewa? Hata interview ambayo tulifanya na Mondi, alikuwa hayuko hapa alipo sasa hivi. Sawa? Alikuwa bado kijana mdogo hivi ambaye ndo alikuwa na ndo ule amepata umaarufu. Ila sasa hivi alipo ni parefu. You have to appreciate kama amepeleka muziki wa Tanzania mbele. Yani lazima, yani huwezi kukaa sehemu moja tu na tulie kwa sababu mkasi umekufa basi na mimi nife. Ah ah. Kwanza mkasi haujafa. Mkasi ni muendelezo yani. Salama akiwa anafanya kazi anayofanya pale ni mkasi. Muba alipo sehemu anakofanya kazi sasa hivi ni mkasi. Na mimi nilipo sasa hivi ninachokifanya ni mkasi. Ni muendelezo wa maisha yani. AY alipo, brother thanks, ni mkasi pia.
Swali langu lingine ni kwamba jinsi ambavyo mlivyokuwa mnafanya kwenye kipindi cha Mkasi, najua ulikuwa unapata feedback kubwa sana jinsi ambavyo mmerekebisha industry ya mziki, lakini pia personal life ya maisha ambayo maybe watu wanajifunza kupitia kipindi cha Mkasi. Feedback ulikuwa unaipataje mtaani, labda kwa mashabiki, labda kwa watu ambao ulikuwa unakaa nao karibu, labda nimejifunza kupitia mtu fulani kitu fulani ambacho umezungumza kwenye kipindi cha Mkasi, nimepata kitu fulani hivi, unajua we
Nikiongelea feedback ya watu ambao tulikuwa tunafanya interview, nitawapa watangazaji wengine credit. Umenielewa? Tulikuwa tukitaka kumhoji mtu tunamhoji hivyo yani. Nikitaka kufunguka sana, watu wengine wataenda kufanyia hiyo kazi.
ufunguke sasa.
No way man.
Madini unatakiwa utoe madini, wadogo zako tujifunze pia.
Tulikuwa kwenye mkasi tulikuwa tunafanya watu interview, au sio? So mlikuwa mnawaona. Sasa nikianza kuongea kwamba tulikuwa tunafuatilia kiaje? No way. Sitaki kuwapa watu kazi. Yaani umize akili yako ili ufanye kazi. Ndio tulikuwa tunakifanya sisi. Sasa nikianza kuwapa watu madini, watakuwa wafanye kazi. Wataangalia YouTube tu bwana, Carrymastory. John aliongeaga hivi na sisi tufanye hivyo.
Kwa behind the camera.
Watatengeneza vipindi.
Ndio inabidi wajifunze kupitia mtangazaji John kupitia kipindi cha Mkasi.
Kujifunza kupitia mimi inatakiwa haso wapitie nilikotoka ili wafikie hapa nilipo.
Basi hutaki kutoa madini
Madini kwani si ndio haya hapa nawapeni? Nataka madini gani?
hayo ambayo unayaficha sasa kwamba hutaki kuyatoa.
No way. Sikiza, Mkasi ulikuwepo Mkasi. Was the best show. Everybody knows. Ila nikianza kuongea kwamba anyway, labda tuseme tunaenda kumhoji labda Mo. Kwamba tulikuwa tunafuatilia vipi, tulikuwa sisi tunafanyaje mpaka tumpate sisi ni nini?
Unazungumza research sasa, ndio?
Wewe ndio ulichoniuliza hicho na nakujibu. Hapana.
Mkasi imefungua njia kwa asilimia kubwa sana kwako na we, kwako pia na Muba. Na imani kabisa John wa kipindi kile sio John ambaye pia tuko naye sasa hivi, au sio? Naomba unipe experience kidogo, imefungua maisha kwa kiasi gani kipindi cha Mkasi kwenye maisha yako, na leo pia John ameonekana ni mtu fulani ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye career yake.
The only thing I can tell you, yani Mkasi connect me to the world. Yani uliniunganisha kwenye na ulimwengu. Sawa eh? Alafu Mkasi umenipa kipindi kigumu pia. Cha unajua Yaani maisha ya Watanzania, wewe umezaliwa unakutana na washikaji zako wale umecheza nao mpira, watoto nini, si unajua zile. Sasa mwisho wa siku wewe umekuwa star, wao bado hivi. Sasa meeting unakutana na watu ambao you are the same level. Alafu wale wengine wanaona kama umewatenga. Kumbe sio. Umenielewa? Kwa sababu let's say mkitoka hapo kwenye interview mtaenda kumtafuta let's say labda Professor J. Sawa? Wale wanao ambao umekuwa nao wewe mtaani wanasema yule jamaa siku hizi mwanangu anajifanya tu ma interview, ma interview. Wewe uko kwenye kazi, hawaelewi. Hiyo ndio changamoto ambayo mkasi umenipa sasa. Kwamba wale watu wangu ambao nimekuwa nao hivi wanaona kama mimi nawavimbia.
Ah, kumbe nayo mapigo yapo eh.
Umenielewa? Ndio changamoto hizo sasa. Unaona kama mimi nawavimbia bwana, yule jamaa siku hizi anavimba, wakati unajua kama mimi niko kwenye kazi. Sasa hivi tuko tuna interview, mtu kanipigia simu sipokei. Unaona nimempigia simu hapokei, kesini, unajua zile. Ndio changamoto hizo yani. Yaani mkasi umenitoa nilipokuwepo ukanipeleka sehemu nyingine.
Okay. Kuna show yoyote ambayo ukiangalia sasa hivi ina compete na Mkasi?
Naona copy tu.
Copy and paste.
Yep. Yaani idea ya mkasi ilikuwa ni kubwa sana ambayo haijawahi kutokea pia. Na show nyingi sana na TV station nyingi sana zilianzisha vipindi fulani hivi ambavyo unaona kabisa mbona kama amekopi huyu. Yani Mkasi was the best idea ambayo sijawahi kuiona na haijawahi kutokea.
Haina noma mzee wangu John. Thanks sana kwa ajili ya time yako mzee, tumepiga story na kama mshikaji wetu ambaye anatazama sasa hivi Carrymastory TV, by the way atakuwa ameenjoy sana mzee wangu. Ndio.
I respect Carrymastory. Mko yani you are the best for now. YouTube channel zenu nimezifuatilia. Yeah.
Bana, madini yametoka vizuri sana jamaa, na appreciate jinsi ambavyo tunapiga mzigo eh. Bana, tumekuwa na time nzuri sana, tumepiga story na mshikaji wetu anaitwa John. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri sana, one of the best show ambayo ilikuwa inatazamwa na watu wengi sana kupitia East Africa TV. Naizungumzia Mkasi, tunakumbuka watu walikuwa front sana, John na mshikaji wake Muba, lakini pia main alikuwa ni Salama Jabiri. Mimi naitwa Roger. Bana, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kushare link na comment pia hapo chini. Bana, mimi naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Brotherhood_255. Bana, next time tutapiga story na star mwingine hapa hapa. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.